Kama jamani, sielewi ni staili gani yani ambao wanayo. Hawana elimu yote kukamata watu hata kama ni makosa barabarani. Hii staili ya kukamata ni makosa wanafanya. Uwezo ukasababisha hii ni hasara tayari ameshampa mtu hapa hivi mjomba wangu. Nini kinatokea? Mimi mwenyewe nimeumia hapa sasa hivi, nani anaenda kunitibu? Hamna.
Leo hii kimjana watu kavunjika mguu na nyonga. Haya, mtoto nyewe mdogo yule hajaoa, atakuja kuzaa kweli vile? Atazaa. Haya, kama nyoka imeshatenguliwa. Haya, mara anakuja na kwamba huwezi kuzaa tena, inawezekanaje?
Mgambo wametokea pale chini ya mti wanakamata bajaji, wanakamata sijui ni Latra. Sisi tulikuwa tuko ndani bajaji tumekodisha ni special. Sawa? Huyu jamaa kaning'inia hapa hivi pembeni ya bajaji anaivuta. Tunamwambia huku ndani babako utatudondosha. Hii bajaji ni nini? Inakata kona hapa hivi. Bajaji kaendelea kuivuta chini. Mwisho wa siku kilichotokea nini? Ni ajali, tumedondoka hapa chini. Bajaji imeumia kama unavyoona. Mimi mwenyewe ndio hivi kama unavyoniona hapa mjomba wangu nimeumia, dereva kavunjika mguu kapelekwa hospitali. Sasa hii ni staili gani ya kukamata watu wase? Hawa jamani, sielewi ni staili gani yani ambao wanayo. Hawana elimu yote ya kukamata watu hata kama ni makosa barabarani. Hii staili ya kukamata ni makosa wanafanya. Uwezo ukasababisha hii ni hasara tayari ameshampa mtu hapa hivi mjomba wangu. Nini kinatokea? Mimi mwenyewe nimeumia hapa sasa hivi, nani anaenda kunitibu? Hamna. Wamekuja wenzake wamemchukua wameondoka naye. Maaskari kama unavyoona raia wamekuja hapa wanamzuia, maaskari wenyewe wamezuia raia, wamemchukua mtu wao wameondoka nao. Wametelekeza bajaji hapa, mgonjwa aliyovunjika mguu dereva amepelekwa hospitali. Hamna kitu chochote cha kuomba zaidi ya yote ya jamaa, kama hili zoezi hawawezi kulifanya lisitishwe. Watafute watu wengine ambao wana elimu ya kufanya hii kazi. Maana hamna wanachofanya.
Sawa, hata kama mtu anakosa, si unatakiwa mshike kisheria. Eh? Mambo gani haya? Rehema Ochola. Tuko pale sisi idara maji. Tumeona mara migambo, gari la mgambo gari limeshuka pale, gari liliposimama migambo akashuka, migambo aliposhuka wakaanza kukimbizana bajaji, bajaji kushika nani mgambo mmoja akawa ameshika bajaji hataki kuiachia. Mwisho wa siku sasa mimi nilikuwa niko kule mbali, nafika hapa, yule ni jirani yangu na ni mdogo wangu, kavunjika mguu, kavunjika nyoka. Sasa hii serikali tunaifanya nini? Juzi wamekatazwa na Makonda, sawa, msiwashike. Leo hii tena haya, kijana yenyewe yule ni yatima, hana baba wala mama, nani atamsaidia? Maisha gani? Hata kama mna mtu ana shida, ana nini, msiashikwe kisheria jamani, tusaidieni. Amevunjika mguu na nyonga, sijui nyonga, yani ni nyonga ile na mguu wote ule, yani mguu umekaa hivi. Amepata ajali, ajali imesababishwa na nini? Na migambo. Yani ilikuwa hivi, mimi nilikuwa nimesimama pale idara maji. Nilipokuwa nimesimama idara maji, gari la migambo ndo likafanyaje? Likasimama pale, hatujui hili wala lile. Ndo kushika sasa ile gari, migambo akaruka, yani wameruka kama vile wamemshika mwizi. Migambo alivyoruka ndo akamshika sasa huyo kijana, ile bajaji akawa ameshikilia kwa nguvu. Mwisho wa siku uje kusikia kwamba mtu amevunjika nyonga na mguu. Sijui mimi wako wapi, ndo nimefika hapa nije kujua kwamba mdogo wangu amepelekwa wapi, hata nimfuate hospitalini. Anaitwa Kamzozo. Anaitwa kwa jina lake tu maarufu anaitwa kwa Mzozo. Maisha gani haya sisi wenyewe Tanzania? Hii ni dunia tu, tunaishi na tutakufa. Kila kitu tutakiacha. Kila kitu tutakiacha, hata mimi mwenyewe naweza nikafa saa yoyote. Mbona Tanzania ina amani jamani, tunaishije sisi wa Tanzania? Mgambo ni wasumbufu tena sana, migambo ni wasumbufu, wamekuwa wanyonge. Juzi yenyewe hapa wenyewe wamekatazwa kule. Leo hii kimjana watu kavunjika mguu na nyonga. Haya, mtoto yenyewe mdogo yule hajaoa, atakuja kuzaa kweli vile? Atazaa. Haya, kama nyoka imeshatenguliwa. Haya, mara anakuja na kwamba huwezi kuzaa tena, inawezekanaje? Jamani tusaidieni. Makonda na kuhitaji tena, natamani hasa nikionana na wewe, maana mimi mwenyewe nina shida zangu binafsi, sina hata la kuongea. Yaani jinsi nilivyoshikwa na hasira na jinsi roho inavyoniuma, hamu sina.
Maarufu kama Ali Kateke, kutokea Arusha hapa Kilombero. Unajua muda mwingine wa jamaa wanakosea. Kwa sababu mimi nakuja huko mfano na bajaji yangu au na toyo yangu. Yeye ananikimbiza mimi, nimebeba mteja la muda kama hivi. Nilipokuwa nimebeba mteja kama hivi anaponikimbiza mimi, naweza nikasababisha ajali. Akati kisheria atakuwa mimi anisimamishe mimi, anihoji kistaarabu.
Kama ninakosa kuna sheria. Maana watoto walio barabarani wanafuata sheria. Kama mtu hana sheria hiyo, hajakamilika, unamkamata, lakini sio kumkimbiza. Unavyonikimbiza mimi, nikisababisha ajali, kama matatizo yanakuwa ya nani sasa? Hatujasikia operation, hajatangazia. Hajatuambia sisi. Maana ingetakiwa tuambie hata huku sisi kwenye vijiwe kwamba kuna operation inakuja hivi na hivi. Lakini sisi hatujaambiwa kitu yoyote ile. Wewe unashangaa barabarani tunatembea, unakamatwa. Yaani hujui unakamatwa nini? Mgambo anakuja mimi ananikamata mimi, anaambia hawezi niambia kosa lolote lile. Maana hiyo sheria yenyewe anaipata wapi? Amesomea wapi yeye? Yeye ni nani aje nikamate mgambo? Ana funzo gani mpaka aje nikamate mimi toyo? Hawasemi kosa kwamba ni nini moja kwa moja. Kwa sababu mimi sasa hivi unakamatwa tu, huambii kosa ni nini. Sasa mimi wewe sasa hivi mgambo unaweza uje mimi natembea, unanishika pikipiki yangu kama ni clutch hivi. Ukishaishika unasababisha ajali. Mimi nataka kupiga hata ni ngumi, wewe ni mgambo ni kweli nataka kupiga. Kwa sababu wengine kama ni mwizi mwingine. Watu wanatra wanakuambia wanatra kama hauna kama hivyo nini. Lakini nataka nitangazie mimi kwanza. LATRA ndio mgambo nakamata.
Nimepokea taarifa kuwa katika ukamataji huko, katika kazi hiyo inaendelea, maana hili zoezi linaendelea siku zote. Kwa kuna madereva ambao wamekuwa standby wakiona watumishi wakiona LATRA, wakiona jeshi la polisi wanakimbia. Sasa kuna taarifa nilikuwa napewa kuwa kuna mmoja alivyowaona akakimbia. Katika kukimbia ameenda kugonga kwenye ukuta. Ukamataji wote unazingatia miiko. Kwa taarifa iliyokuwepo, yule mteja huyu dereva bodaboda bajaji alikuwa kituoni akitaka kupakia abiria, na maeneo aliyokuwepo yamekatazwa kisheria. Kuna maeneo yao maalum ya kupaki na yale ambayo hayaruhusiwi wao wanafanya kuiba. Kwa wanapotokea amemuona mtumishi wa serikali anakuja, wanachofanya ni kuwasha na kukimbia. Kwa katika kukimbia anaweza hachukui tahadhari, haangalii mbele kuna nini. Ndicho kilichotokea leo.
Meneja, sisi tuna video ambazo ukiwa tayari tunaweza tukakuonyesha.
Vizuri.
Chanzo chako cha taarifa kimeeleza alijigonga kwenye ukuta, lakini eneo aligonga ukuta, lakini lile eneo halina ukuta.
Aligonga. Okay.
Sasa sijajua kama chanzo chako ni unakiamini kwa kiasi gani.
Sheria inatuelekeza maafisa wa serikali kutekeleza jukumu hilo, ikiwemo maafisa wa LATRA, polisi, maafisa wa halmashauri husika na migambo ambao wanatumika kufanya kazi hiyo. Wote tunashirikiana kwa pamoja. Na ukieleza chanzo changu kilichopatikana kwa namna unavyouliza, ninakuambia ili upate taarifa kamili, kwa kuwa una video itatumika pia na utasaidia katika uchunguzi pale endapo taratibu unafuata.